Bwana wabongo hawaishii maneno. Kwenye ukurasa wa Diva the Boss ambaye ni ex presenter wa kipindi cha Lovey Dovey cha Wasafi FM, lakini nilipata story kwamba ile Lovey Dovey ilikuwa ni idea yake na nini na vitu vingine kama hivyo, lakini tuachane naye na Lovey Dovey yake. Ameweza kuposti kuhusiana na mchezaji wa Simba ambaye ametambulishwa hivi karibuni, na nafikiri ametambulishwa siku ya jana, De Reuck kutoka Mamelodi Sundowns ambaye ni beki mahiri kabisa. So ameweza kuwatolea uvivu wale ambao wanam-DM yule jamaa kwa sababu bado ni mchezaji mpya, na anasema mimi nafahamu kwamba watu wanapenda maingizo mapya na nini, hasa wadada wa nchini Tanzania. Kwa hiyo wanajaribu kuingia DM ya mshikaji ili kuweza kumapproach na kuweza kumkaribisha Tanzania kama unavyojua, maana kina Hamisa yenyewe wamejishindia kwa kina Aziz Ki, lakini sasa huyu naye wanataka wamuwahi. Kwa hiyo anasema nawafahamu watu ambao mnamsumbua huyu mchezaji, muache mtoto wa watu, amekuja kufanya kazi, amekuja kutafuta maisha yeye na familia yake and stuff like that. Kwa hiyo msimdm DM ovyo ovyo na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo mshikaji ametoka Mamelodi Sundowns, lakini unaambiwa DM yake imejaa wadada wa Kitanzania mpaka sasa hivi, mpaka mwenyewe anashindwa kuzisoma. Watu wake wa karibu wanasema hivyo kwamba mshikaji watu mademu wamempenda sana, wanataka wamkaribishe nchini Tanzania na drama za kibongo, lakini Diva the Boss amekuja kuwaonya. Sasa sijajua Diva yeye ni nani kwa huyo mchezaji, ukute naye pia alienda kwenye DM ya mshikaji na vitu vingine anajitoa tufahamu na vitu vingine ili watu wasipate.